Kukuuliza tissue tunaijua kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiswahili inaitwa aje?
Majani, sijui lakini sijui.
Inaitwa nini? Hauna jibu yeyote?
Labda tissue ni majani.
Majani. Tutaitaje bro?
Tissue.
Eh.
Tissue.
Ama ni TP?
Hapana.
Eh.
Ni shashi.
Shashi.
Eh.
We, si ile ya
Hapana, hapana.
Bro, acha bro atuambie jina. Jibu.
Jibu sijui.
Hujui aje na tumeambiwa shashi. Hello watu wangu wa power, again is your boy The Alestar ndani ya The Alestar Show. Na mazee, kama uja subscribe, make sure mazee umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare mazee. Your support inakuanga highly appreciated. Leo hii niko kwenye street 1 2, nimepatana na wasee wa power sana. Wacha waniambie jina. Bro, anakuita nani?
Ananiita Tony.
Tuko na Tony, tuko na nani?
Anesto Asapa.
We, hiyo jina iko kwa birth certificate kweli?
Kuna Michael hapa.
Kuna Michael. Hizo mbili nimekubaliana nazo ziko kwa birth certificate, lakini moja serikali haijui. Sasa bro, kwenye street huwa tunauliza maswali tu na huwa tunatafuta majibu. Sasa nataka kukuuliza tissue tunaijua kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiswahili inaitwa aje?
Majani, sijui lakini sijui.
Inaitwa nini? Hauna jibu yeyote?
Labda tissue ni majani.
Majani. Tutaitaje bro?
Tissue.
Eh.
Tissue.
Ama ni TP?
Hapana.
Eh.
Ni shashi.
Shashi.
Eh.
We, si ile ya
Hapana, hapana.
Bro, acha bro atuambie jina. Jibu.
Jibu sijui.
Hujui aje na tumeambiwa shashi. Usifikiri ile ya
Najua hiyo.
Sasa bro, how do you call son to your sister in law?
Come here.
Utamuita aje son to your sister in law?
Nephew.
Nephew. Utamuita aje bro?
He, hebu ngoja ni load kwanza.
Sawa, akiload acha bro atuambie.
I guess nephew sijui.
You guess.
I guess.
Nephew.
I guess.
Bro umeload?
We, mi nitamuita tu woza kamu.
Ama data zimeleta noma? Akabu. Oza. Tuseme like for example tumeenda kwa hoteli, tunakunywa chai na mzungu. Alafu huyo mzungu unaona akitake polepole hiyo chai. Unataka kumwambia apoeshe hiyo chai haraka haraka, kuna mahali mnaenda. Utamwambia aje apoeshe chai?
We genje.
Genje. Genje ni kumaanisha apoeshe chai.
Hapo ni noma.
Eh.
Hapo siwezi.
Huwezi mwambia we know the tea. Unamwambia bro, unamwambia aje?
Sijui nimwambie cool the tea ama
Cool the tea. Sasa nikuulize for example, hii ni mambo na Kiingereza. Najua tulifunzwa high school. Tuseme like John entered the church without shoe. Nataka u rewrite the sentence starting the word shoe.
Shoe. Shoe entered. Hebu rudie sentence.
John entered the church without shoes. Nataka uanze na hiyo sentence ukianzia na the word shoes.
Shoes were left outside the church.
Na nani? Bro, tuambie.
Hebu rudie hiyo swali.
John entered the church without shoes. Rewrite the sentence starting with the word shoes.
Shoes were left at the church while John was entering.
Bro, tuambie.
Ati rudia tu.
John entered the church without shoes. Rewrite the sentence starting with the word shoes.
Ngori.
Noma. Noma, imekuwa noma. Sasa bro, nikuulize umepatana na mzungu na umenyoa kipara. Na unataka kumuonyesha wewe ni mzungu na unajua everything. Utamwambiaje umenyoa kipara? Utamwambiaje?
Nimenyoa Jordan.
Umenyoa Jordan. Utamwambiaje?
Hivyo tu umenyoa Jordan.
Umenyoa Jordan. Bro, utamwambiaje?
Pia mi Jordan.
Jordan. Sasa huyo mzungu pengine umempea lift na pikipiki, alafu imeishia mafuta kwa njia, utamwambiaje imeisha? Imeisha, unataka kumwambia kerea nikiathire. Utamwambia aje?
It is poor.
It is poor. Utamwambia aje bro?
The gas is out.
The gas is out.
Yeah.
Bro, utamwambia aje? The fuel. The fuel no.
Namwambia aje.
Tuseme huyo mzungu unataka umwambie juu kameisha mafuta, unataka kumwambia akusukume mkuje kwa petrol station. Utamwambia aje kwa lugha ya Kiingereza? Tuanze hapa sasa.
Help me out.
Helping out.
Help me out.
Help me out.
Help me out to nini?
Utamwambiaje bro?
Yeah, help me out to push the bike. Kama ni pikipiki, bike nini?
Tusukume.
Tusukume. Iende iende.
Utamwambiaje bro?
Mimi nitamwambia help me push hivyo tu. Anisaidie ni push.
Akusaidie maneno. Sasa unajua Kenya, mi kama mi mzaliwa wa Kenya. Kwa hivyo anasemanga ama Kenyan. Mtu wa Burkina Faso anasemanga yeye ni
Fasaian.
Fasaian,
Burkinafsian.
Burkinafsian. Bro tuambie. Tuambie yako tusikie pia.
Itakuwa ajabu
Burkina Faso atasema aje yeye ni belong, yani ana belong to that country?
Yes.
Juu tukiwa Kenya tunasemanga I belong to Kenya, so I'm a Kenyan. Na wa Burkina Faso?
Burkina Faso and
Burkina Fasians. Kuna tukimalizia show, unajua show inatakingi nini dakika kidogo. Kuna hii word president, our president alikuwa anatumia sana wakati alikuwa na campaign. Alikuwa anatumia word sipangwingwi. Tuseme for example tumeenda US, tunataka kucampaign huko. Tunataka kuambia Biden, unataka kutumia system, sisi hatupangwingwi. Utamwambia aje kwa lugha ya Kiingereza?
We sipangwingi, I'm not arranged.
I'm not arranged. Tutaambia aje Biden?
We. Hivyo tu sipangwingi. Sasa vile ataichukulia ni yeye ndio mjanja eh.
Aelewe. Aelewe.
Yeye ndio mjanja.
Bro, tutamwambia aje?
we not arranged.
We are not arranged. Kuna huyu mwingine alijaribu kuitisha hiyo kiti ya president na ikashindikana. Sasa tuseme for example amepata tu akaenda huko. Na anataka kuambia Joe Biden, "Hey mzee, nimejaribu lakini wapi?" Atamwambia aje kwa lugha ya Kiingereza?
Ati
Kuna huyu mwenye amejaribu mambo na president kuitisha kiti na imeshindikana. Sasa amepatana na Joe Biden huko US. Anataka kumwambia, "Hey my friend, nimejaribu lakini wapi?" Atasema aje?
I've tried but so many times.
But where?
Hey, but where?
Atajibu aje bro?
Hivyo tu, but eh.
I've tried but where? Atasema aje bro?
I have tried but it has failed.
Many times.
Oh, yeah. Many, many times but I have failed.
Many times. Nyinyi ni Waingereza. Sasa nataka waambie watu wangu wa power pale wa subscribe, wa comment kwa The Alestar Show kwa lugha ya Kiingereza. Kuna sababu nakwambia waambie hivyo kwa Kiingereza. Kwa hivyo
Sawa. Subscribe to the Alestar station, ni station ama ni The Alestar Show.
kwa The Alestar Show. Ehe. Tuambie na lugha ya Kiingereza bro.
Show inaitwa Real Nesta.
The Alestar.
The Alestar.
Kwa lugha ya Kiingereza na kila kitu uweke na Kiswahili.
Like, share, comment, subscribe to The Alestar Show.
Hiyo ndio Kiswahili.
Yeah. Oh, umesema ni Kiswahili?
Nilikuwa nataka Kiswahili.
Ah, mi. Hey, hey.
Ni noma.
Msubscribe kwa The Alestar Show. Yeah.
Bro, na unajua kuna mtu wa lugha yenu pale ana watch. Mwambie na lugha ya mama, a subscribe, a comment, a like, a share kwa The Alestar Show. Lugha ya mama, lugha ya mama.
Tena mnaniseti lakini
Atukuseti.
like and subscribe kwa show ino. Mwenye anajua lugha yangu ameelewa.
Watu wangu wa power mazee. Mazee kama una watch hii show mazee na huja subscribe, make sure mazee umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare mazee. Your support inakuanga highly appreciated. Nimeshukuru sana watu wangu wa power kwa kunisaidia tufanye show.
Safi. Ah, ina mambo.